Kwa mwaka 1974 ilitungwa sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 12, na kupitia sheria hiyo na kwa tangazo la serikali namba 269, lile pori tengefu la Loliondo ambalo lilianzishwa wakati wa koloni liliendelea kutambuliwa kama pori tengefu. Na hapa naomba nisisitize kitu kimoja. Unaweza kaona kwamba 1951 pori tengefu Loliondo lilianzishwa. Serengeti ilianzishwa mwaka 1959. Pamoja na kwamba ilikuwa na hali nyingine ya uhifadhi kabla ya mwaka 1959. Kwa kuanzia 1951 eneo hili lilitambulika kuwa ni eneo ambalo ni muhimu kwa masuala ya uhifadhi wa rasilimali za wanyamapori hapa nchini. Lakini hili pori tengefu la Loliondo ni sehemu ya mfumo wa ekolojia ambao unaitwa Serengeti Mara. Sasa tunaposema mfumo wa ekolojia maana yake ni nini? Mfumo wa ekolojia ni mfumo ambao wanyamapori wakiwa ndani ya mfumo huo wanakuwa na uwezo wa kupata mahitaji yao ya msingi. Wanaweza kujitosheleza iwapo wapo ndani ya huo mfumo. Sasa ukichukua hifadhi kama ilivyo ya Tarangire haiwezi kuwa mfumo wa ekolojia kwa sababu wanyama hawawezi kujitosheleza katika mahitaji yao pale. Serengeti kama Serengeti haiwezi ikawa mfumo wa ekolojia kwa sababu bado wanyamapori walioko katika hifadhi ya taifa ya Serengeti wanahitaji mahitaji mengine nje ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Sasa tunaposema mfumo wa ekolojia maana yake ni kwamba ni eneo kubwa ambalo humu ndani sasa hawa wanyamapori wanaweza kaishi kwa kipindi chote na mahitaji yao yakapatikana katika eneo hilo. Kwa hiyo inaweza ikavuka mipaka ya hifadhi unayoifahamu. Kama nilivyotolea mfano wa hifadhi ya taifa ya Serengeti, wanyama wanaoishi pale sio lazima kwamba mahitaji yao yote yanapatikana ndani ya eneo hili. Mengine yanaweza kawa yanapatikana nje ya eneo hili. Kwa hiyo Loliondo ni sehemu ya mfumo ekolojia ya Serengeti Mara. Na niseme tu kwamba kisheria, kwa maana ya kwamba kwa sheria zetu za hapa nchini tunapoongelea swala la ardhi ipo katika makundi matatu. Kuna ardhi ambayo tunaita ni general land, hii ni kama ardhi iliyoko maeneo ya hapa mjini, lakini kuna ardhi ya vijiji na kuna ardhi iliyohifadhiwa. Sasa pori tengefu Loliondo ni moja kati ya ardhi zilizohifadhiwa hapa nchini, kama vile ilivyo Serengeti, kama vile ilivyo Ngorongoro, kama vile ilivyo Tarangire au Manyara. Kwa hiyo ni eneo ambalo limehifadhiwa. Na niseme kwamba hata baada ya mwaka 1974, baada ya ile sheria ya wanyamapori mpya kufuatia uhuru, tulikuja tena na sheria ya wanyamapori ya mwaka 2009. Bado nayo imeendelea kuitambua eneo hili la Loliondo kama sehemu ambayo imehifadhiwa. Sasa niliongelea kuhusu swala la mfumo wa ekolojia na naomba nitumie kielelezo hiki kuweza kuonyesha nini ninapomaanisha swala zima la mfumo wa ekolojia. Hili ni pori tengefu la Loliondo ambalo kama nilivyosema lina kilomita za mraba 4000. Hii ni hifadhi ya taifa ya Serengeti, hifadhi ya eneo la Ngorongoro, hii ni pori la akiba Maswa, Grumeti, kuna Ikorongo, na pale juu kama mnavyoona baada ya mpaka wa Tanzania na Kenya kuna Masai Mara National Reserve, na huko chini tuna makao WMA. Hizi ni hifadhi za jamii za uhifadhi wa wanyamapori hapa nchini. Ni kundi jingine la maeneo ambayo yamehifadhiwa. Na katika mfumo huu wa ekolojia yako mawili, kona pamoja na makao. Sasa tunapoongelea mfumo ekolojia, ile niliyokuwa nasema kwamba ili wanyama hawa waweze kuendelea kuishi lazima mfumo huu uwepo. Na huu mfumo kwa sasa naweza kusema kwamba ndio mfumo wa aina ya kipekee duniani ulioonekana kwamba unaweza kuhimili hiki ambacho tunakiona sasa hivi kwa maana ya swala zima la uhifadhi.
Kinachomaanisha hapa ni kwamba ukiondoa Loliondo, mfumo huu hauwezi kuwa mfumo ambao umekamilika. Ukiondoa Ngorongoro, mfumo huu hauwezi kukamilika. Kwa kila sehemu unayoiona katika mfumo huu ina umuhimu wake. Kwa sasa unaweza kuona umuhimu wa pori tengefu Loliondo kwa muktadha wa kuangalia katika maana ya kwamba ni sehemu ya mfumo wa ekolojia ya Serengeti Mara. Doto. Sasa nini umuhimu wa hili eneo? Kama nilivyosema, pori tengefu la Loliondo ni sehemu ya mfumo ekolojia ya Serengeti Mara, na mfumo huu nimeonyesha kwenye ile ramani kwamba unajumuisha hifadhi ya taifa ya Serengeti, lakini eneo la hifadhi ya Ngorongoro, na kuna mapori ya akiba ya Maswa, Ikorongo, Grumeti, Kijereshi, lakini vile vile Loliondo kama nilivyosema ni sehemu ya mfumo huu na yale maeneo ambayo wananchi wamehifadhi kwa ajili ya rasilimali za wanyamapori, tunaita jumuiya za hifadhi za wanyamapori, Wildlife Management Areas. Na vile vile kama nilivyosema kwa upande wa Kenya kuna hii Masai Mara National Reserve. Sasa mfumo huu kwetu sisi kama nchi, mfumo huu ni muhimu sana kama nguzo kuu ya utalii hapa nchini. Pamoja na kazi nzuri ambazo serikali imeendelea kuifanya katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na utalii endelevu kwa maana ya maeneo mengine nje ya maeneo haya ya upande wa kaskazini, bado kwa sasa eneo hili linalozunguka hifadhi za taifa za Serengeti pamoja na eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na utalii endelevu. Kwa hiyo ni kitovu kwa sasa, tunaweza kusema hivyo, pamoja na kwamba tuna jitihada kuendeleza maeneo mengine, lakini kwa sasa eneo hili ni muhimu sana. Lakini eneo hili la pori tengefu la Loliondo ni chanzo kikuu cha maji yanayoenda katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Takriban 50% ya maji yanayoingia katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, ukiacha ule mto Mara ambao unaanzia katika nchi jirani, 50% ya maji yanayoingia katika hifadhi ya taifa ya Serengeti yanatoka katika eneo hili. Sasa unapoongelea maji, maji ni muhimu si tu kwa rasilimali za wanyamapori katika mfumo huu ekolojia na kwa maeneo muhimu ambayo ni muhimu kwa uchumi wa nchi hii, lakini vile vile kwa wananchi wanaoishi Loliondo. Maji ni muhimu. Serikali inafanya jitihada za kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, na Loliondo ni moja kati ya chanzo muhimu cha maji katika maeneo haya, si tu kwa wanyamapori, lakini kwa wananchi, mifugo na mahitaji mengine ambayo ni muhimu. Lakini vile vile hili pori tengefu ndio eneo ambalo ni muhimu kwa wanyama wale ambao wanaohama kwa ajili ya kuzaliana. Ni eneo ambalo ni mapito au tunaita kwamba ni shoroba, lakini vile vile ni eneo ambalo ni eneo la mtawanyiko. Sasa hapa inakuja ile dhana niliyosema kwamba unapoongelea mfumo ekolojia, manake ni kwamba mahitaji mengine yanapatikana ndani ya mfumo huu, lakini inaweza kawa nje ya eneo lile ambalo tayari tumelisemea. Kwa mfano, wanyama hawa tunasema kwamba kwa maana ya nyumbu na wengine wanazaliana katika eneo la Loliondo na si Serengeti. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba Serengeti kama Serengeti haiwezi ikasimama yenyewe, bado utahitaji Loliondo, kama nilivyosema kwamba ndio eneo la mazalia, ndio eneo la mapito kwa maana ya shoroba, ndio eneo la mtawanyiko. Na hii ni muhimu ili uweze kuendelea kuwa na mfumo wa ekolojia ambao unakidhi mahitaji ya uhifadhi, lakini mahitaji kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Sasa nitatumia muda kidogo katika kutaka kuielezea eneo hili kwa sababu ndio kitovu cha mazungumzo yetu na ni eneo ambalo tungependa tulifahamu sana. Hii ramani ndio ule mfumo wa ekolojia tuliosema wa Serengeti Mara, na Loliondo ni hii hapo. Nimesema kwamba Loliondo ni muhimu sana kwa mfumo huu wa ekolojia kwa sababu kwanza, moja, ni sehemu ya mazalia ya wanyamapori na hasa nyumbu wale wanaohama, lakini vile vile ni maeneo ya mtawanyiko wa wanyamapori. Sasa ni mapito vile vile. Nini umuhimu wake? Tumesema 50% ya maji yanayoenda katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, ambayo kimsingi ni hii huku, yanatoka katika pori tengefu la Loliondo. Sasa pori tengefu la Loliondo, tufuatilie ninavyoonyesha kwenye hii ramani, ni hili hapa. Kwa hiyo unaweza kuona eneo hili lote hili ni lindi maji. Mito yote inaanzia hapa inaingia hifadhi ya taifa ya Serengeti. Sasa tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni kwamba endapo vyanzo vya maji katika eneo hili la pori tengefu Loliondo vitaharibiwa, kwa vyovyote vile huna Serengeti, kwa sababu 50% ya maji ya Serengeti yanatoka Loliondo. Lakini tusiangalie tu upande mmoja kwa maana ya rasilimali hizi za wanyamapori. Kama vyanzo vya maji katika eneo hili lindi maji likaharibiwa ndani ya pori tengefu Loliondo, manake ni kwamba hata wananchi wanaoishi katika maeneo haya hawezi kuwa na uhakika wa maji, kwa sababu vyanzo vya maji vitakuwa vimeharibiwa. Kwa hiyo tunachokisemea hapa, tunasemea uhifadhi ambao unalenga uhifadhi wa rasilimali za wanyamapori, lakini unalenga vile vile swala zima la maendeleo ya wananchi, na maji ni jambo ambalo ni muhimu sana. Maji ni rasilimali muhimu sana kwa maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo tunachokiongelea hapa ni kwamba pori tengefu la Loliondo lina vyanzo vya maji ambavyo kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba vyanzo hivi vinahifadhiwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumesema kwamba mfumo huu ekolojia wa Serengeti Mara ni kitovu muhimu sana kwa utalii wa nchi hii, pamoja na jitihada zinazoendeleza kuhakikisha kwamba maeneo mengine ndani ya nchi yanaendelea kuboreshwa ili utalii uweze kuendelea. Lakini kwa sasa sote tunaamini na tunaona hivyo, bado maeneo haya yanayozunguka hifadhi za taifa za Serengeti ikiwemo Ngorongoro ni muhimu sana kwa maendeleo ya utalii hapa nchini, na kwa maana hiyo mchango wake katika uchumi wa nchi yetu ni muhimu. Sasa sehemu kubwa ya watalii wanaotembelea maeneo haya, ukiachana na wale ambao tunasema kwamba the big five, wale wanyama wakubwa watano, lakini swala zima la uhamaji wa wanyamapori na ambao ndio mfumo pekee uliobaki sasa hivi duniani. Kulikuwa na wanyama ambao walikuwa wanahama Sudani Kusini, wamepotea. Kulikuwa na wanyama ambao walikuwa wanahama Mongolia, wamepotea. Mfumo hai uliobaki sasa hivi duniani, ukitaka kuona uhamaji wa wanyamapori lazima uje hapa nchini, na tunaongelea mfumo wa Serengeti na maeneo yanayozunguka Serengeti. Na kwa maana hiyo tuna kila sababu kama nchi kuhakikisha kwamba kwa maendeleo ya utalii, kwa maendeleo ya wananchi wetu, eneo hili na maeneo mengine yanayozunguka yanaendelea kuhifadhiwa. Sasa ramani hii inaonyesha namna hawa wanyama wanavyohama, na kama nilivyosema, unaona wanapita katika pori tengefu la Loliondo, na sio kila sehemu ndani ya pori tengefu la Loliondo. Naomba tufuatilie hii mishale. Ukifuatilia hii mishale, hawa wanyama wanakwenda kwa utaratibu kama saa inavyoenda, hawarudi hivi, wanaenda clockwise. Kwa hiyo wanaenda hivi kwa kila mwaka. Na ukiangalia katika pori tengefu la Loliondo ambalo ni hili hapa, sehemu wanayopita ni ndogo sana. Sasa ndio ile tunaita hali maarufu 1500. Nitaielezea baadaye. Kwa sehemu hii ambayo ina rangi kama ya njano kidogo, pamoja na eneo hili hapa chini ambayo inaitwa Malambo, ndio sehemu muhimu Kwa upande wa pori tengefu la Loliondo, ili kuhakikisha sasa huu mfumo niliokuwa nausema unaendelea kuwepo, kwa sababu watazunguka, wataenda kule Masai Mara, lakini wakati wanaporudi lazima wapite Loliondo na watazaliana hapo. Sasa ramani hii inaonyesha vizuri zaidi. Kuna dotted lines humu nyekundu kama mnaziona. Hizi dotted lines ndiyo eneo ambako hawa wanyamapori wanazaliana. Hata Loliondo kwenyewe sio kwamba kila sehemu wanazaliana. Kwa hiyo ni sehemu tu katika ile 1500 ambayo nitakuja kuelezea baadaye, ni sehemu ndogo sana. Kama unaona hii ramani ikionyesha hivi alama vyekundu hivi, hii ndio sehemu ambapo hawa wanyama wanazaliana. Lakini huu ni mtawanyiko, hizi alama nyeusi, huu ni mtawanyiko wa nyumbu na wanyama wengine wanaohama. Vile vile unaweza kaona sio Loliondo yote, sio zile kilomita za mraba 4000 zote zina mtawanyiko huu wa wanyamapori. Ni sehemu ndogo ya eneo ambalo ndilo muhimu sana kama chanzo cha maji, lakini vile vile kama sehemu ya mazalia ya hawa wanyamapori. Sasa hapa ndipo ulipokuja uamuzi wa serikali, kwa sababu ambazo nitakuja kuzieleza, kwamba basi kama nchi tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba ili mfumo huu uendelee kuwepo, ili kuendelee kuwepo na swala zima la maji kwa mahitaji ya binadamu, lakini vile vile kwa mahitaji ya mifugo na wanyamapori, basi tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba eneo hili linahifadhiwa. Lakini linahifadhiwa tukijua kwamba tayari hili eneo ni eneo ambalo kisheria ni pori tengefu, na kwa maana hiyo ni eneo ambalo limehifadhiwa. Sasa kumekuwa na changamoto katika kuhifadhi eneo hili kwa takriban miaka 32 sasa, na serikali imefanya jitihada mbalimbali ili kuhakikisha kwamba eneo hili linaendelea kuhifadhiwa kwa lengo la kuwasaidia wananchi wanaoishi Loliondo, kwa lengo la kuendeleza utalii wa nchi hii kwa manufaa ya kila Mtanzania. Na hii niseme ni muhimu kwa sababu mwisho wa siku maeneo haya ambayo yamehifadhiwa, kila Mtanzania ana hisa. Mchango wa maeneo haya ambayo yamehifadhiwa katika pato la taifa sote tunafahamu kupitia utalii, na kwa maana hiyo maendeleo yanayopatikana kutokana na fedha zinazotokana na utalii zinaenda kufanya kazi kwa Watanzania wote. Sasa tuna kila sababu kama Watanzania kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhifadhi maeneo haya kwa ajili ya kizazi cha sasa, lakini kwa vizazi vinavyokuja. Sasa changamoto ni nini katika maeneo haya? Nimesema kwamba kumekuwa na changamoto na majadiliano kwa takriban miaka 32 sasa. Moja ni kwamba kumekuwepo na idadi ya mifugo ambayo ni mingi ukilinganisha na uwezo wa eneo kuweza kuhimili katika eneo hili. Na matokeo yake ni kwamba kumepelekea kuwa na uharibifu wa nyanda za malisho, lakini vile vile uharibifu wa vyanzo vya maji. Na kama nilivyosema, unapoongelea maji, unaongelea maji kwa ajili ya watu, mifugo, lakini kwa ajili ya rasilimali za wanyamapori. Sasa uharibifu huu umepelekea vile vile katika nyanda za malisho, kwa sababu sasa umekuwa na shughuli nyingi za kibinadamu, umekuwa na ufugaji ambao hauendani na uhalisia wa nyanda za malisho, umepelekea kuota kwa mimea ambayo hailiwi tena na wanyamapori wala mifugo, na kwa maana hiyo malisho hayo yanakuwa ni malisho ambayo hayana umuhimu tena kwa wanyamapori wala mifugo. Lakini sio hilo tu, sote tunafahamu na sio Tanzania tu, ukiangalia katika eneo zima la Afrika Mashariki, jamii nyingi za kifugaji zimekuwa zikibadili namna ya maisha kutoka katika kutegemea ufugaji kuwa kama chanzo pekee cha maisha kwenda katika mbinu zingine zinazoweza kusaidia katika maisha. Sasa eneo la Loliondo pamoja na kwamba linatumika sana katika masuala ya ufugaji, Bado wananchi nao wamekuwa wakiendeleza kilimo, jambo ambalo ni zuri, lakini sasa unapokuwa na ufugaji ambao hauendani na hali halisi katika eneo na muda huo huo unaendelea kulima, manake ni kwamba unapunguza sasa lile eneo la nyanda za malisho, na kwa maana hiyo pressure katika malisho yaliyoko inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo ukienda Loliondo utakuta maeneo yanalimwa, na kama ninavyosema sio jambo baya, lakini sasa unapolima kama bado una haja ya kufuga, na tena ufugaji ule ambao ni wa mifugo mingi, ujue sasa unapunguza kile kiwango cha nyanda za malisho ambazo zingeweza kuwepo kwa ajili ya ufugaji. Kwa hiyo hii nayo ni changamoto ambayo ipo katika eneo hili. Sasa picha hizi ndivyo inavyoonyesha hali halisi. Unaweza kuona hali halisi ya mifugo katika maeneo haya. Unaweza kaona uharibifu wa vyanzo vya maji kama ambavyo nimesema, lakini vile vile unaweza kaona malisho haya ambayo kama nilivyosema imeota sasa mimea ambayo ina miba ambayo hailiwi na wanyamapori wala na mifugo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii imetokana na shughuli nyingi za kibinadamu, hasa kuwa na mifugo mingi katika eneo moja. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba sasa una nyanda za malisho unazipunguza kwa kilimo, na hapo hapo idadi ya mifugo bado ni mingi. Kwa hiyo hii sasa inapelekea kuwa na uharibifu wa kimazingira ambao mwisho wa siku unaona kabisa kwamba sasa uwezo wa eneo kuhimili shughuli zote hii inakuwa ni changamoto, na hivyo kupelekea kuharibika kwa vyanzo vya maji, lakini vile vile mwisho wa siku mifugo na wanyamapori lazima wataathirika. Sasa kuna maswali lazima tujiulize kama Watanzania, kama wadau, na nyinyi wenzetu wa vyombo vya habari mna nafasi kubwa sana katika kuelimisha jamii. Hivi tukiacha hali kama ilivyo bila kuchukua hatua kwa eneo la Loliondo, tunadhani hatima yake ni nini? Na hapa naomba tulenge kwa wananchi wanaoishi katika maeneo yale. Tumesema kwamba nyanda za malisho zinaharibiwa. Tumesema kwamba vyanzo vya maji vinaharibiwa. Sasa nini hatima ya wananchi wale? Je, serikali iache tu kuona kwamba hali iende kama ilivyo, au serikali itafute namna, kwa serikali yote ile makini kama ilivyo serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona ni namna gani sasa wananchi hawa wanaenda kusaidiwa? Hili ni swali lazima tujiulize. Tuache kama ilivyo au tufanye jambo la kutaka kuwasaidia hawa wananchi? Na kama nilivyosema, kwa serikali yoyote ile makini ambayo inajali watu wake kama serikali yetu inavyojali watu wake, lazima itatafuta namna ya kuhakikisha kwamba wananchi wanasaidika, wananchi wananufaika katika maeneo haya, kwa kuhakikisha kwamba nyanda za malisho zinaendelea kuwa bora, shughuli za wananchi zinaendelezwa, lakini uhifadhi nao unaendelea. Lakini tujiulize vile vile, tukiacha kama ilivyo bila kuchukua hatua yoyote ile, nini hatima ya mfumo huu wa ekolojia katika eneo hili? Kwa hiyo tunayo maswali ya kujiuliza kwamba je, tuache kama ilivyo, nini itakuwa hatima yake? Kwanza kwa maisha ya wananchi katika eneo lile, kwa sababu vyanzo vya maji vinaharibiwa, na mwisho wa siku mifugo ile kama tulivyosema inahitaji malisho, inahitaji maji, lakini malisho ndo hayo yanaharibika, vyanzo vya maji ndo hivyo vinaharibika. Kwa vyovyote vile utaona kwamba haya mwisho wa siku kutakuwa na athari katika maisha ya jamii. Sasa serikali haiwezi kuacha wananchi waathirike, lazima itatafuta namna ya kuweza kuwasaidia. Sasa nini serikali inakifanya katika eneo hili la pori tengefu la Loliondo kwa maana ya ili kuja na suluhisho la kudumu? Kwanza, kama nilivyosema, pori tengefu la Loliondo ni eneo lililohifadhiwa kisheria. Lakini serikali kwa kujali, serikali kwa kutambua kwamba iko kwa ajili ya watu, Na kwa kuona kwamba changamoto zinazojitokeza katika pori tengefu la Loliondo zinaenda kugusa maisha ya Watanzania wenzetu, serikali iliamua katika eneo ambalo limehifadhiwa la serikali, na naomba nirudie hapa, katika eneo ambalo limehifadhiwa la serikali la kilomita za mraba 4,000, wananchi waachiwe kilomita za mraba 2,500 kwa ajili ya shughuli za maendeleo yao, na kilomita za mraba 1,500 zihifadhiwe kwa ajili ya manufaa ya nchi nzima, kizazi hiki na kizazi kinachokuja, lakini kwa dunia nzima. Kwa hiyo tunafanya hivi, moja, kwa maslahi mapana ya nchi yetu, kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaoishi Loliondo wanaendelea kutumia ardhi ile kwa maendeleo yao kama Watanzania wengine. Na ndiyo maana serikali hii makini imeamua kuachia kilomita za mraba 2,500 ili wananchi waweze kuzitumia na zile zingine ziweze kuhifadhiwa, ambazo nazo wananchi wa Loliondo kama Watanzania wengine wataendelea kunufaika nazo kwa namna mbalimbali. Moja, kama nilivyosema, ni vyanzo vya maji. Wananchi wa Loliondo wanahitaji maji. Wananchi wa Loliondo ni wafugaji, wanahitaji maji. Mifugo inahitaji maji. Kwa hiyo serikali inafanya hivi ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wananchi wale wanapata huduma zile ambazo kimsingi hata wananchi wengine wanaendelea kuzifanya. Sasa ndugu zanguni, eneo ambalo sasa linatolewa kwa wananchi ambazo ni kilomita za mraba 2,500 ni hizi ambazo mnaiona upande huu wa kulia. Ukiteremka ukifuatilia hii inavyoonyesha, na ambayo ndio mfumo pekee uliobaki sasa hivi duniani. Kulikuwa na serikali sasa imeona ni vyema, na hii imekuwa ni jambo ambalo ni shirikishi, na kama nilivyosema, kwa takriban miaka 32 sasa kumekuwa na ushirikishwaji wa wananchi hawa katika kuweza kufikia maamuzi hasa ambayo tumefikia, ya kwamba sasa eneo hili ambalo kama nilivyolionyesha pale awali la kilomita za mraba 1,500 liweze kuhifadhiwa, kwanza kulinda vyanzo vya maji ambavyo ni muhimu kwa ajili ya wananchi wa Loliondo na mifugo, lakini vile vile kwa ajili ya hifadhi ya taifa ya Serengeti na kutunza mfumo huu wa ekolojia ya Serengeti ambao ni muhimu sana kwa maendeleo ya utalii hapa nchini. Na kimsingi sio eneo lote limechukuliwa. Kama mtakumbuka, nimeonyesha hapa ramani hii, ukiangalia hizi red lines hizi ambazo ndio sehemu ya mazalia, serikali haikuchukua eneo lote. Katika hali ya kawaida, pengine mwingine angetarajia kusema kwamba basi sasa kwa sababu mtawanyiko hawa nyumbu umefika mpaka eneo hili, tukate kuanzia hapa tuteremke kuja hivi ili tuendelee kwa hifadhi. Lakini kama ninavyosema, serikali hii makini iliona ni vizuri kuhakikisha kwamba maeneo makubwa kati ya hizi kilomita za mraba 4,000 yanaachwa kwa wananchi kwa ajili ya shughuli zao. Kwa hiyo wananchi wanayo fursa vile vile, kwa mfano eneo kama hili wanaweza kaanzisha jumuiya ya hifadhi za jamii kama eneo la hifadhi, wakawa na wawekezaji, wakaendeleza shughuli za utalii, wakapata mapato kutokana na eneo hilo, kwa sababu sio eneo lote ambalo limechukuliwa kama ninavyoonyesha. Kwa hiyo eneo lililochukuliwa ni kilomita za mraba 1,500 kwa lengo la kuhifadhi kama nilivyosema, kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kinachokuja. Na kama nilivyosema, naomba nisisitize, katika kufanya hivi, katika kufikia maamuzi haya, hakuna mtu anayehamishwa kwa namna yoyote ile kutoka katika pori tengefu la Loliondo. Hili ni vizuri sana niliweke wazi. Hakuna mwananchi anayehamishwa kutoka katika pori tengefu la Loliondo, na nitafafanua kwa nini hakuna mwananchi ambaye anahamishwa. Kwenye hii ramani mkiangalia kuna vijiji 14 ambavyo viko katika eneo hili kwenye hii ramani ya kilomita 1500. Sasa kilichotokea ni nini?
Kulikuwa na usajili wa vijiji ambavyo ukiangalia vijiji viko upande wa huku ndani, lakini katika kusajili vile vijiji mipaka yake imeenda moja kwa moja mpaka kuja kugusa eneo la mpaka wa hifadhi ya Tarangire. Oh, sorry, mpaka wa hifadhi ya Serengeti. Kwa kijiji kiko huku kwa maana ya makazi ya watu yako huku nje, lakini kwa maana ya usajili wa kijiji na mipaka yake, vijiji vyote vilivyoko huku mipaka yake inaishia hifadhi ya taifa ya Serengeti. Sasa kwa nini ilikuwa hiyo? Hiyo sasa hatuwezi kujua. Inawezekana wenzetu Loliondo wanaweza kawa nafahamu, lakini ukweli ni kwamba vijiji hivi mipaka yake vimeanzia, kuna vingine viko takriban kilomita 10 na kitu kutoka makazi yalipo mpaka kufika hifadhi ya taifa ya Serengeti, mpakani mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na maeneo haya yamekuwa yakitumika kwa malisho kwa kipindi cha kiangazi, wenyewe wanaita kama ni ronjo, si ndio kwa lugha ya Kimasai. Na kwa maana hiyo hakuna makazi ya kudumu huku, watu wapo huku nje. Kwa kinachofanyika sasa ni uwekaji wa alama kwa maana ya beacons katika ile eneo ambalo tumeainisha. Tayari mpaka wa Serengeti una hizo beacons. Kinachofanyika kwa upande wa serikali ni kuweka sasa alama katika eneo hili ambalo tunaliacha la kilomita za mraba 1500 kwa ajili ya uhifadhi. Anayehamishwa kutoka katika pori tengefu la Loliondo. Kinachofanyika ni kutenganisha kati ya eneo ambalo wananchi watafanya shughuli zao na eneo ambalo linaachwa kwa ajili ya uhifadhi na ni eneo ambalo halina makazi. Kwa hiyo ni muhimu likaeleweka, na ndio maana nasisitiza kwamba hakuna mtu anayehamishwa kutoka katika pori tengefu la Loliondo. Kama nilivyosema, swala hili limekuwa lina majadiliano. Serikali imekuwa ikiwahusisha wananchi, imekuwa ikifanya majadiliano kwa muda mrefu, na tunaona kwamba ushirikishwaji upo. Na swala la uwekaji wa alama katika maeneo yaliyohifadhiwa hapa nchini sio jambo geni, na hili naomba nalo nilisisitize. Kinachofanyika Loliondo kimefanyika katika maeneo mengine katika nchi hii kwa maana ya kuweka alama. Uwekaji wa alama ni jambo la kawaida. Maeneo yaliyohifadhiwa yawe ni ya misitu, yawe ni wanyamapori, ili kuonyesha kwamba eneo hili sasa limehifadhiwa kwa ajili ya shughuli fulani, lazima uweke alama. Picha hii hapa ya upande wa kulia ni pori la akiba Mpanga Kipengere. Kama unavyoelekea Mbeya, ukifika pale Rujewa kuna pori la akiba pale. Alama kama hizi zimewekwa. Hii ni hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro. Alama hizi zimewekwa. Hii ndio tuliyokuwa tunaweka Loliondo. Kwa ni jambo ambalo lipo, sio jambo ambalo ni la kipekee kwa upande wa Loliondo. Tunafanya hivi maeneo mengine ili kuhakikisha kwamba tunatenganisha maeneo ambako shughuli za kibinadamu yanaruhusiwa na maeneo yale ambayo yameachwa kwa ajili ya uhifadhi. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo na linafanyika katika maeneo mengine hapa nchini. Sasa kuna jambo hapa ambalo inabidi nilieleze. Tumesema kwamba lile pori tengefu la Loliondo la kilomita za mraba 2500 zimeachwa kwa wananchi na 1500 limeenda kuhifadhiwa. Nini sasa mpango wa serikali katika yale maeneo ambayo wanaachiwa wananchi? Hili ni vizuri tukafahamu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba baada ya kuweka alama hizi basi serikali inawaacha wale wananchi waendelee na shughuli zao. Serikali ina mipango mahususi katika eneo hili. Moja, eneo lile linaenda kufanyiwa mpango bora wa matumizi ya ardhi, linaenda kupangwa upya ili kuainisha maeneo sasa ya malisho, Maeneo ya makazi, maeneo ya kilimo, maeneo ya huduma zingine za jamii, linaenda kufanyiwa mpango bora wa matumizi ya ardhi kwa mujibu wa sheria. Lakini la pili, serikali imeshaanza utaratibu wa kuboresha nyanda za malisho, kwa sababu kama changamoto ni malisho, basi kuna kila sababu katika hili eneo ambalo sasa linabaki, hili eneo ambalo sasa linabaki, na kama mnakumbuka nilisema kwamba kuna changamoto za malisho hapo kwa maana ya kutokana mifugo kuwa mingi maeneo mengine, sasa kuna ile hali ya kuwepo kwa mimea vamizi. Serikali sasa inachoenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba inaboresha nyanda za malisho katika maeneo haya. Lakini si hilo tu, huduma zingine za kijamii, serikali inaenda kuboresha huduma zingine za kijamii ikiwemo sasa kuhakikisha kwamba malambo yanakuwepo kwa ajili ya mifugo, maji yanakuwepo kwa ajili ya huduma zingine za wananchi na hata barabara. Na sote tunafahamu sasa hivi eneo hili linafunguka. Sote tunafahamu ile barabara ya lami inayojengwa kutoka Mto wa Mbu kwenda Loliondo. Hizi zote ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba eneo lile sasa linapata huduma za kijamii kama maeneo mengine hapa nchini. Kwa huduma za kijamii zinaenda kuboreshwa katika maeneo haya na tayari zingine zimekwisha kuanza. Lakini si hilo tu, eneo hili ni eneo la ufugaji. Masoko kwa ajili ya ufugaji yanaenda kuboreshwa. Mazao yanayotokana na ufugaji lazima tuhakikishe kwamba kuna masoko, ikiwemo kuweko kwa machinjio kwa mfano, na unafahamu ile eneo liko mpakani, kwa hiyo kuna fursa zile za wananchi hao kuweza kuwa na kuuza mazao yao yanayotokana na ufugaji. Kwa mfano uwekaji wa maeneo maalum kwa ajili ya kuuza maziwa. Haya yote yanaenda kufanyika na serikali na itaenda kusaidia kuhakikisha kwamba wananchi hawa watakuwa na ufugaji ambao una manufaa kwa wananchi. Lakini huduma za ugani zinaenda kuboreshwa, extension services, iwe ni kwa mifugo, iwe ni kwa wale ambao wanaenda kwa ajili ya kilimo. Eneo hili huduma hizi zinaenda kuboreshwa. Kwa hiyo mipango mizuri imewekwa na serikali ili kuhakikisha sasa kwamba eneo lile la kilomita za mraba 2500 linapata hizi huduma ambazo ni za msingi kwa Watanzania wenzetu walioko Loliondo. Sasa nirudi kule alikosema ndugu yangu Manyerere pale kwamba swala zima la usajili wa hivi vijiji. Ninachofahamu ni kwamba vimesajiliwa. Sasa kwa bahati mbaya mimi si mtaalamu sana kwamba kuna kusajiliwa, lakini kuna kule kupewa hati kabisa ya umiliki wa ardhi. Kusajili ndio ni tangazo la serikali, lakini inaweza kawa ni hatua nyingine tofauti. Isipokuwa kijiji cha Ololosokwan ambacho kilisajiliwa mwaka 1978, hivi vijiji vingine vyote vimesajiliwa mwaka 2012. Na cha msingi hapa ambacho tungependa sana kusisitiza, kama nilivyosema, katika eneo la kilomita za mraba 1500 hakuna makazi kule, makazi yako katika kilomita za mraba 2500. Wananchi hao wamekuwa wakifuata huduma maalum katika eneo hilo ambazo sasa serikali inaziboresha katika eneo hili ambalo wanaachiwa. Kwa mfano, kama unataka kuweza kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa maji katika maeneo ya kilomita za mraba 2500, vyanzo vya maji hivi vinavyolindwa ndio vyanzo vikuu vitakavyopeleka maji katika maeneo ya jamii. Kwa hiyo lazima kwanza tulinde hivi vyanzo vya maji. Hilo ni la msingi. Hilo ni la msingi. Nimeishia hapa kwa upande wa Loliondo. Msisitizo ni kwamba serikali haihamishi mtu katika eneo la pori tengefu la Loliondo. Inachokifanya serikali ni kuweka alama kutenganisha eneo la kilomita za mraba 1500 ambayo serikali imeona kwamba zihifadhiwe kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, kwa ajili ya uhifadhi. Na uhifadhi huu ni kwa ajili ya Watanzania, uhifadhi huu ni kwa ajili ya wananchi.
Uhifadhi ni kwa ajili ya wananchi, uhifadhi sio kwa ajili ya serikali. Serikali ni ya wananchi. Kwa hiyo uhifadhi unaofanyika katika eneo hili ni kwa ajili ya wananchi. Niliona nisisitize hilo. Sasa kama mtaniruhusu nimalizie na eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.